Jambo, kaeni.
Hatujambo.
Leo tunajifunza umuhimu kuhusu elimu, sawa?
Ndiyo.
Mnajua humu wanafunzi kila mtu ana lengo lake, si ndio?
Ndiyo.
Unaweza kuniambia?
Ndiyo.
Haya, wewe Agnes, una lengo gani?
Nataka kuwa mwalimu.
Vizuri, mnamsikia mwenzenu anataka awe nani?
Ndiyo. Mwalimu.
Vizuri sana, tumpongeze. Wewe Kabulo, unataka kuwa nani ukisoma?
Nataka kuwa mkulima bora.
Vizuri, namsikia anataka kuwa mkulima bora, si ndio?
Ndiyo.
Wewe Beatrice, unataka kuwa nani?
Mfugaji bora.
Vizuri, tumpongeze. Wewe Priska, unataka kuwa nani ukisoma?
Mimi nataka niwe daktari ili nisaidie wanajamii, wajawazito na pia vikongwe.
Vizuri sana, tumpongeze. Kwa hiyo ninyi wote nimesikia kila mtu anasoma anahitaji kitu chake, si ndio?
Ndiyo.
Vizuri sana. Kwa hiyo leo nimeishia hapa. Nawapa kazi muifanye, sawa?
Ndiyo.
Kesho nitakuja nisaishe. Kwa hiyo mkimaliza mtakusanya mweke ofisini, sawa?
Ndiyo.
Alafu baadaye saa 6 mtaondoka. Hii hapa kazi. Bye.
Skoba.
Marahaba jambo.
Skoma.
Haya, jambo mwanangu.
Jambo.
Leo mmesoma nini huko shuleni?
Nimesoma umuhimu wa elimu.
Wewe ukija kuwa mkubwa unataka kuja kuwa nani?
Nataka mimi kuja daktari ili niweze kuwasaidia wanajamii.
Na mwanangu.
Lakini kuhusu hilo, huyu hawezi kusoma huyu.
Mume wangu anaweza kusoma na akawa daktari kweli.
Hamna, kwa sababu saizi yuko darasa la saba na naamini elimu aliyoipata inamtosha.
Mwache aendelee, akishindwa mwenyewe atarudi nyumbani ndo ataolewa.
Tayari ameshafeli kwa sababu mimi nimeshasema hawezi kusoma.
Mangu, mwache mtoto asome.
Hamna, huyu hawezi kusoma huyu.
Baba, niache nisome ili nitimize ndoto zangu.
Ndoto zako zikoje?
Mimi nataka niwe daktari, niwe nawasaidia pamoja na familia yangu.
Huwezi kusaidia mtu wewe kwa sababu wewe unapoenda kusoma sijui unaenda kusoma nini huko, maana unarudi
Naenda kusoma ustadi ili nijue umuhimu wa elimu.
umuhimu wa elimu tunajua, na hata sisi ambao hatusomi.
Mwanangu Priska, chukua ndoo kachote maji.
Sawa mama. Na wewe Beatrice, chukua ndoo kupata maji. Sawa mama.
Mambo vipi? Sasa mimi nakupenda. Nataka nikuoe.
Mimi bado nasoma.
Unasoma nini?
Nasoma ili niweze kutimiza ndoto zangu.
Kwani baba yako anaitwa nani?
Naitwa Mzee Leonardo.
Mimi nakupenda, nataka nikuoe mimi.
Lakini mimi bado nasoma, hata na mimi tafuta wengine.
Na elimu kitu gani? Hakuna kusoma, kusoma hakuna faida yoyote.
Kuna faida, naweza kuwa daktari, naweza kusaidia na jamii.
Baba.
Karibuni vijana. Karibuni sana, karibuni sana.
Mzee, nimekuja hapa mzee. Kuna mtoto wako hapa anaitwa Priska. Nimemwona, nimemkubali sana. Nataka nimuoe.
Sawa kijana, lakini nilipokuja sasa mimi sijakuelewa hata salamu.
Samahani tu baba yangu, naomba shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Kwema utokapo?
Kwema.
Tupo sana.
Asante.
Tupo kijana.
Mimi shida yangu ndio kama hiyo nimejia. Mwanao nampenda, nataka nimuoe.
Mtoto wangu.
Ndio.
Ni kweli mimi hapa kuna binti hapa yupo nyumbani.
Lakini alikuwa anasoma, lakini naona elimu yake haimtoshi, aliyoipata inamtosha. Unaona hawezi kuendelea tena, lakini kwa hiyo wewe umepata tayari, umeshapata. Unaona yupo, wewe utamkuta, utanikuta kesho, tuje tuongee vizuri, tujenge malengo. Unaona, lakini mimi binti yangu utamuoa 100% utamuoa.
Sasa mzee.
Ndio hivyo, utanikuta kesho.
Pole mwanangu.
Tupo wewe na kazi.
Baba.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mtoto wangu.
Be baba.
Unajua wewe umekuwa saa hizi, unaona? Wewe umekuwa, kuna vijana hapa amekuja amekuulizia, nimeambia hapa. Kwa hiyo wameomba idhaa yangu wakuoe wewe.
Hapana baba, mimi bado nasoma.
Unasoma? Ni bwana niombe ushauri sana kwa mama yako. Eti mama Priska, unaonaje?
Mtoto wangu asiolewe, aendelee tu na masomo.
Wewe mimi sikuelewi kuhusu hiyo, maana mimi ng'ombe mimi hapa ni maskini. Unaona? Kwa hiyo nikipata ng'ombe hapa tutatajirika.
Si umwache mtoto asome, enda akatafute mali kuliko za kuolewa akiwa bado mtoto, atakufa bure kama yule Joyce, si alikufa wakati anazaa.
Ng'ombe si wanakuja ng'ombe, zitachelewa nini maji. Unaona? Isitoshe huyo aliyekufa huyo alikuwa na magonjwa.
Magonjwa gani?
Alikuwa na magonjwa, alikuwa na ukimwi, unaona? Ndio maana akafariki.
Ukimwi unaua wakati wa kujifungua.
Ukimwi unaua, ukimwi unaua. Ndio maana yeye alifariki.
Mtoto wangu haolewi.
Kwa nini?
Haolewi.
Kauli yangu ni moja, anaolewa.
Ah baba, mimi sitaki kuolewa.
Wewe mimi sikusikilizi wewe, kwa sababu wewe unanifuata mimi. Wewe nikisema mimi, wewe unipate.
Baba, vitu vingine sio vya kufuata.
Wewe nipate mimi. Toka utotoni mimi unanifuata, lakini saa hizi umekuwa sasa naona. Umeanza sasa mambo ya nani, umeanza kunipinga mimi.
Hapana baba, niache nisome.
Usomi.
Na wewe kwa kung'ang'ania tu. Basi.
Anaolewa huyu. Na nani? Wewe mke wangu.
Ulale. Mwanangu Priska, amka uende shule.
Mwanangu Beatrice, kumekucha, nenda shuleni.
Marahaba, hujambo?
Marahaba, ujambo?
Marahaba, ujambo mwanangu?
Mke wangu.
Beni wangu.
Mimi naona kumekucha, ningependa mimi niende nikahangaike, nitoke niende kwenye mihangaiko yangu, unaona nikatafute.
Sawa mwanangu.
Ndio hivyo sasa mimi.
Uwe na kazi njema.
Asante.
Elimu juhudi bora. Shikamoo mwalimu.
Marahaba, hamjambo? Kaeni. Mnakumbuka jana tulicho samahani. Jana tulijifunza nini? Priska.
Umuhimu wa elimu.
Vizuri, tumpongeze. Jana kuna kila mtu alitaja nanili yake, malengo yake na ndoto yake, kila mtu alitaja. Haya, mimi leo nimekuja kuwaelezea ya kwamba hizo ndoto zenu mlizozitaja zinaweza kuwasaidia katika maisha yenu, sawa? Sijui mnanielewa? Zinakuja kuwasaidia katika maisha yenu. Kuna watu hapa walisema wanasomea udaktari. Udaktari utawasaidia sana. Pia udaktari utakusaidia kuuza vitu, duka la dawa nilivyosema, maana kuna wengine watu wanauza maduka ya dawa ambao hata hawajui kusoma. Kwa hiyo nyinyi wanafunzi tunawategemea ili msome kwa bidii na mtusaidie hata kama mkiuza duka la dawa mnatupa dawa iliyoeleweka. Sio kwamba unamkuta mtu ambaye hajajua hata kusoma, hajasoma, Afu anakufa tu madawa, utakufa bure, sawa?
Ndio.
Msome ili muweze kuwasaidia wanafunzi au watu wengine, sawa?
Ndio.
Nataka hiyo tabia muige, sawa?
Ndio.
Wangapi wamenielewa? Vizuri, watu mmenielewa eh?
Ndio.
Vizuri sana. Sasa mimi leo nawatolea kazi. Ile kazi nyingine mlimaliza?
Ndio.
Haya, leo tena mnafanya hii hapa. Mkimaliza daftari mpeleke ofisini, nitakuja nisahihishe. Na baada ya hapo mtaondoka.
Shikamoo.
Eh?
Shikamoo.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Mimi ni mjambo.
Nikuja sasa kuhusu vipi jibu letu?
Eh?
Vipi kuhusu ile jibu letu ile la pale ambayo tulikuja kuongea?
Ah, kuhusu hilo mimi ningependa tu mlete ng'ombe.
Wangapi?
Mimi ningependelea mlete ng'ombe 10.
Haya sasa.
Ndio hivyo.
Tutaonana kesho.
Haina shida, sawa, mtanikuta hapo nyumbani.
Haya.
Jambo.
Marahaba mwanangu, hujambo? Jambo. Za shule?
Asante.
Baba.
Marahaba, hujambo? Hujambo.
Nzuri mwanangu.
Unajua mimi niongea na vijana kuhusu ndoa ya mtoto wetu, naona
Kwani Priska anaolewa tangu lini?
mtoto wetu anaolewa kesho. Ndio hivyo, unajua. Kwa kesho mtoto wetu haendi shule, ng'ombe zinakuja kesho.
Mwanangu haolewi.
Hamna, kesho ataolewa.
Mtoto haolewi.
Anaolewa. Mimi nina kauli moja tu ambayo nikiisema wewe unanifuata. Kwa hiyo mtoto wetu anaolewa kesho na ng'ombe kesho zinakuja.
Baba, mimi siolewi.
Uolewi na nani? Mimi nataka ng'ombe.
Mimi nataka kusoma baba, nakimbilia utajiri.
Ah, kesho wewe usiende shule.
Baba, mimi nataka kusoma ili nitimize ndoto zangu.
Ndoto zako zikoje?
Niwe daktari.
Wewe daktari? Wewe huwezi kuwa daktari. Elimu uliyoipata inakutosha.
Mwanangu kalale.
La.
Ah, baba.
Marahaba, hujambo mwanangu. Amka uende shule.
Ah, wewe kaa tulia kwanza. Mtoto wetu nadhani kesho nadhani leo ni siku ya ambayo ng'ombe zinakuja. Na jana tuliongea kuhusu hili, unaona? Kwa hiyo mtoto usimruhusu aende shuleni. Leo ng'ombe zinakuja na hamna, anaolewa.
Si nilikwambia huyu mtoto haolewi.
Unaona?
Huyu mtoto haolewi.
Anaolewa leo leo mtoto wetu. Na nani nimeshanunua tayari nguo. Kwa hiyo ningependa mtoto wetu aje ajaribishie nguo ya sherehe wa harusi.
Baba, hii nguo ya nini tena?
Wewe jaribishia, mimi nimeleta nguo wewe uvae.
Baba, mimi sitaki hii nguo.
Kwa nini hutaki nguo? Mimi natimiza malengo yangu na nini?
Mama, kwanza hii nguo ni kubwa.
Mwanangu, mpe hiyo nguo kubwa kweli.
Wewe una hela ya kununua nguo hiyo? Wewe vaa nguo, mimi nimekuletea.
Baba, mimi hainipendezi.
Usinipangie majukumu. Wewe unaweza kuinunua hii?
Hapana, lakini baba, hii ni kubwa.
Hizo ulizovaa nani alikununulia hizo?
Ni wewe.
Sasa na hii nimekununulia sasa, kwa hiyo vaa.
Hii umeenda kuleta kubwa mno.
Hii sio kubwa, mbona inamtosha sasa?
Kubwa.
Wewe kauli yangu haipingi. Wewe shika nguo.
Baba, kama nimekosea nisamehe.
Wewe umenikosea ndio. Kwa nini unakataa sasa? Unaikataa nguo alafu mimi nimetumia gharama kubwa.
Lakini baba, ile nguo ni kubwa.
Kubwa wewe una hela ya kwenda kununua sasa ndogo.
Hapana.
Sasa shika nguo uvae.
Lakini baba, mimi sitokoi.
Wewe hii ni ya kwako nimekuletea.
Labda mpe mama yangu atamwonea.
Afanyeje?
Haifai.
Yeye nitanunulia na yeye.
Odi.
Karibu.
Odi.
Tupo vijana, tupo.
Shikamoo.
Marahaba, hamjambo vijana.
Jambo.
Ah, tupo.
Sawa.
Eh.
Sasa sisi mzee, tumekuja sasa kuleta wale ng'ombe wako ya mwanao.
Ah, mmeleta ng'ombe tayari ati.
Ndio.
Ah, kama ng'ombe mmeleta haina shida. Kwa hiyo mimi ningependa niwaone hao ng'ombe. Mmeleta ng'ombe ngapi?
10,000.
Ah, ng'ombe 10.
Ndio, wako hapo nje.
Haina shida, twende nikaone na mimi.
Mama, wewe nimesikia. Aya, ngoja. Mwalimu halo.
Halo.
Una taarifa yoyote?
Hapana, kwani kuna nini?
Priska huko anataka kuozeshwa na baba yake.
Mwanafunzi wangu Priska anataka kuolewa.
Ndiyo. Eh.
Huo ni upuuzi wa namna gani anataka kufanya?
Sijajua tu baba yake.
Subiri sasa nifanyie kazi.
Aya.
Haya.
Tashukuru sana.
Haya.
Tuongee. Tuongee zaidi sasa ili tuweze kuelewana zaidi na zaidi. Ng'ombe nimeshawaona tayari.
Hodi.
Karibu. Karibuni sana. Eh.
Sasa
Eh?
mimi nimepigiwa simu na Mama Beatrice, nimeambiwa kwamba mtoto wenu nataka kumuozesha. Kweli?
Hamna, haiko hiyo. Mtoto wetu anasoma shule, kwa hiyo hawezi kuolewa.
Mama Priska kasema kweli.
Nashindwa hata kuongea mwalimu.
Kwa nini?
Wewe acha tu.
Kimekukuta nini ndugu yangu?
Ni kweli baba Priska anamlazimisha mtoto kuolewa.
Wewe Baba Priska, kwa nini nasema uongo?
Ah, hamna, sio kweli. Maana mimi siwezi kumwozesha mtoto wangu akiwa anasoma bado hajapata elimu, unaona. Kwa hiyo anahitaji apate elimu zaidi. Kwa mtoto wangu hawezi kuolewa saa hizi.
Priska mwanangu, sema ukweli. Amekulazimisha hajakulazimisha?
Amenilazimisha namna bora nataka niolewe.
Unaona, kumbe na washikaji wako wamekuja hapa kwa ajili ya kumuoa huyu Priska. Huyu Priska ni mwanafunzi, anatakiwa kupata kwanza elimu. Sasa wewe unapomlazimisha kuolewa haitakiwi.
Hamna, mimi sijamlazimisha mbona.
Nimekwambia huyu mtoto mwache kwanza asome, atapata elimu. Akifeli ndipo tutaruhusu kuolewa, lakini sasa hivi anasoma, hairuhusiwi kuolewa, bado ni mtoto.
Na ndio maana nimekuambia huyu haolewi saa hizi, natakiwa asome kwanza ndo aolewe, lakini wewe ndo unanilazimisha.
Ah, wewe muongo, mke wako amesema hivyo, mtoto wako amesema hivyo, ina maana hao wote ni waongo?
Ah, waongo wote hawa.
Ah, wewe muongo, kamateni hawa.
Ba.
Simama.
Mwanangu Priska, nenda tu shule.
Mama, lakini sasa hivi nimechelewa sana.
Nenda tu, utaenda kuwaambia walimu. Sina mwalimu jana alikuja hapa akakuona. Na nenda tu mwanangu.
Hey, mbona umechelewa?
Priska, mbona umechelewa leo?
Yaani nyie acheni.
Nini kimekukuta?
Nimesoma.
Bado. Kimekukuta nini?
Nilikuwa nimezuiliwa kuja shule kwa sababu baba alikuwa anataka kuniozesha. Mimi sasa nataka mimi nifikie malengo yangu. Bahati nzuri Mama Beatrice akasikia hizo habari akamwambia mwalimu. Mwalimu naye akachukua uamuzi wa kuchukua polisi wakaja nao nyumbani. Ghafla mwalimu akawauliza maswali, lakini baba alikataa kujibu. Alikuwa anadanganya. Kwa hiyo
Nakusikia huko.
Akachukua uamuzi wakamkamata baba na wale waliotaka kunioa. Kwa hiyo sasa hivi kuna wazazi wanaofanya hivyo wakome, maana maaskari sasa hivi wanapata mkondo wao.
Jamani, ndugu zangu na wasilieni, tusikubali kuolewa wakati wa utotoni. Igizo hili linatufunza kuwa tujue umuhimu wa kusoma, tujue umuhimu wa elimu. Pia inapinga ukatili wa kijinsia, pinga ndoa za utotoni, pia inapinga mimba za utotoni. Asanteni.